Mwanzoni kabisa mwaka 2015 kulikuwa na mahojiano makubwa. Mwaka 2015 magwiji ama matajiri wa hii dunia, kwa maana kwamba walikutanishwa sehemu moja katika mahojiano katika kipindi kinachofahamika kama TED Talk Show, kipindi ambacho kinafanya kazi ya kuhoji watu maarufu, watu wenye pesa, watu wenye udambwi, watu wenye nguvu duniani. Basi huwa wanakutanishwa mara nyingi sana katika kipindi kinachofahamika TED Talk Show huko nchini Marekani. Sasa mwanzoni kabisa mwa mwaka 2015 tulipata kuona mahojiano maalum, mahojiano muhimu kati ya matajiri wakubwa duniani, mabwenyenye. Mmojawapo alikuwa ni Jack Yun ama Jack Ma, bilionea namba 1 barani Asia, ambaye kwa sasa hivi amefungwa, haruhusiwi kutembea ama kutoka nje ya China. Kwa sasa hivi yuko nchini China, hajatoka nje ya China kwa kipindi cha miaka miwili kama sio mitatu sasa, kuelekea mwaka wa 4. Anaitwa Jack Ma ama Jack Yun, mwasisi wa Alibaba. Wale wengi ambao mnapenda kununua bidhaa ama kusafisha bidhaa kutoka nje wa kampuni kubwa ya Alibaba, basi yeye ndo huyo ambaye ni bilionea namba 1 barani Asia. Huyu naye alipata kuhojiwa pia katika kipindi cha TED Talk Show nchini Marekani mwaka 2015. Lakini baada hapo pia alikuwepo mwingine, huyu sio mwingine, anafahamika kama Bill Gates ama mtoto wa William ambaye naye pia ni mwasisi ama wa Microsoft ambayo imezagaa imetambaa duniani. Huyu ni mmoja pia mabilionea ambaye alikuwa bilionea kwa kipindi cha miaka isiyopungua 15, yupo kileleni mpaka baadaye walivyokuja watu wengine kama wakina Jeff Bezos, wakina Elon Musk na Buffett. Hata hivyo alikuwepo mwingine pia katika mahojiano hayo hayo ya TED Talk Show hapo 2015, huyu si mwingine anafahamika kama Elon Musk, mtoto wa Musk huyu ambaye inasemekana wazi kwamba baba yake alimtelekeza akiwa mtoto mdogo sana, ambaye kwa ujumla wake wanasema kwamba amezaliwa Afrika Kusini, lakini haina maana kama Elon Musk amezaliwa Afrika Kusini na bado haikumbuka Afrika, haina maana. Sasa ni mzungu, sio mtu mweusi. Naye alikuwepo kwenye mahojiano hayo ya TED Talk Show huko nchini Marekani mwaka 2015. Katika moja ya maswali muhimu ambayo waliulizwa, swali la kwanza kabisa waliulizwa kwamba hivi, je, wanaonaje? Je, watu ni wengi duniani au watu ni wachache duniani? Na kama watu ni wengi duniani, nini kifanyike ili watu wasiendelee kuwa wengi? Na kama je watu ni wachache, nini kifanyike ili watu waendelee kuwa wengi zaidi duniani? Basi maoni ya Bill Gates alisema kwamba yeye anaona wazi kwamba watu ni wengi duniani. Huyu ni Bill Gates alisema kwamba watu ni wengi duniani, hivyo watu wanatakiwa wapunguzwe ama wapungue, wasizaliane kwa sababu watu ni wengi. Na akasema kwamba watu wanapokuwa wengi duniani maana yake ni kwamba matatizo yanakuwa ni mengi, majanga yanakuwa ni mengi, chakula kinakuwa hakitoshi, harakati ni nyingi, demand inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ili watu wasiwe wengi zaidi duniani, inabidi watu wapunguzwe. Ilikuwa ni wazo kubwa kwamba alitoa mtaalamu Bill Gates. Kwa hiyo yeye Bill Gates anasema anaona wazi kwamba watu ni wengi duniani na wanatakiwa wapunguzwe wawe wachache, ili sisi wachache tukapate kuenjoy rasilimali za dunia. Mawazo ya Bill Gates ni kwamba anaona wazi kwamba rasilimali za dunia ni chache mno, watu ni wengi. Kwa hiyo ili watu waishi vizuri, basi watu wanatakiwa wapunguzwe. Ni mawazo ya Bill Gates aliyozungumza mwaka 2015. Lakini pia upande wa Elon Musk, yeye alisema hapana, watu ni wachache, watu bilioni 7 sijui yuko point ngapi, ni wachache, wanatakiwa watu waongezeke zaidi, kwa sababu yeye Elon Musk anasema watu wakiwa wengi duniani, kuna ambao pia wanatakiwa kwenda kuishi sayari zingine huko Mars huko, si mwezini huko, sayari za mbali, kwamba watu wanatakiwa waongezeke zaidi, waendelee kuwa wengi zaidi. Na akasema kwamba watu wanapokuwa wengi zaidi, akili zinakuwa nyingi, ubunifu unakuwa mwingi, umeona, teknolojia itakuwa kubwa zaidi, mambo watu wengi watakuwa na akili nyingi. Akasema kwa hiyo watu wanatakiwa waendelee kuzaliana. Ni mawazo ya Elon Musk, bilionea namba 1 duniani kwa sasa.
Na mmiliki wa kampuni kubwa la Tesla ambayo inahusika na utengenezaji wa magari ya umeme, na ni mmoja wa mmiliki mkubwa wa kampuni ya SpaceX ambayo inajihusisha na mambo ya upelelezi na uchunguzi wa masafa ama anga za mbali, kwa sababu lengo la Elon Musk mpaka sasa hivi yuko busy anajenga mji unaoitwa The Sarmatians, ambao madai ya kwamba watu wanatakiwa waende wakaishi kwa sayari za mbali. Lakini pia alikuja pia kaulizwa mwingine huyu anaitwa Jack Yun ama Jack Ma, bilionea namba 1 barani Asia, akaambiwa vipi, unaonaje, je, watu ni wengi duniani au watu ni wachache? Jack Ma akasema kwamba yeye anaona watu ni wachache, na akasema kwa mfano China ya leo hii ina watu bilioni 1.4, lakini watu hawa ni wachache mno. Kwa mawazo ya Jack Ma, anaona China, anaona watu wa China ni wachache. Kwa nini nasema watu ni wa sababu gani? Watu wanazeeka. Ukisema watu wasizaliane, watu wanazeeka, tutapoteza nguvu kazi. Kwa maana kwamba China yenyewe miaka baadaye wasiporuhusu watu wazaliane, itakuwa na kizazi ambacho kimezeeka. Kwa yeye Jack Ma ama Jack Yun alisema kwamba wacha watu wazaliane, wacha watu wazaliane. Lakini kule katika moja ya njia ambazo zinatumika na watu wenye akili kubwa duniani na wenye imani ya kawaida, anasema ya kwamba njia mojawapo ya kupunguza watu duniani ni pamoja na kutengeneza magonjwa fake, magonjwa fake. Kwa magonjwa mengi ambayo unayaona ulimwenguni kote, magonjwa haya yametengenezwa kimakusudi. Kuna watu wako mahali fulani wanakaa wanatengeneza magonjwa kwa ajili ya kuyasambaza magonjwa hayo ili yaue watu. Lengo kubwa la kutengeneza magonjwa ni kupunguza idadi ya watu duniani. Mko wengi sana, mko wengi sana Wakulungwa, mko wengi sana Wanazengo, mko wengi sana, mnatakiwa mpunguzwe. Mnatakiwa mfanye mpunguzwe. Kwa unapoona magonjwa na kila mwaka, kila baada ya miaka magonjwa kuja, mara virusi vya ukimwi, mara sijui magonjwa ya mafua miaka ya nyuma, mara bubonic plague miaka ya nyuma, mara influenza, mara Ebola, sasa hivi mara COVID-19, ambapo COVID-19 imeua watu wengi sana na bado COVID inaendelea kuua watu wengi zaidi. Mara si virusi vile vya ukimwi vimeamrika vimekuja. Kwa hiyo ni wazi kwamba magonjwa haya yote ameyadesign na kuyatengeneza mwanadamu kwa ajili ya kupunguza idadi ya watu duniani. Kwa maana nyinyi mmekuwa mko wengi sana, natakiwa mpunguzwe. Lakini njia nyingine ambayo wanaitumia wanazengo ni kupitia vita. Kupitia vita. Wewe angalia sasa hivi vita vya Urusi na Ukraine. Angalia vita vya Urusi na Ukraine sasa hivi vimeondoka na watu wangapi? Vimeondoka na watu wangapi? Na mpaka vita viishe vya Urusi sio chini ya watu 300,000 mpaka watu 400,000 mpaka 500,000 watakuwa wameaga dunia. Sio chini ya watu 300,000 mpaka 400,000 mpaka 500,000 watakuwa wameaga dunia. Vita vya Urusi na Ukraine peke yake. Angalia vita vya Syria, wameondoka watu wangapi Syria? Angalia vita vya Libya, zaidi ya watu 200,000 waliuawa hapo Libya. Angalia vita vya Iraq. Vya Iraq mwaka 2001 mpaka 5 mpaka na 6 walikufa watu wangapi? Angalia vita vya Afghanistan, wamekufa watu wangapi Afghanistan? Angalia vita vya Syria huko, angalia vita vya Israeli na Palestina, watu zaidi ya 300,000 wamekufa pale. Angalia, kwa hiyo vita, njia pekee ya kupunguza idadi ya watu duniani ni kupitia vita. Kwamba inakuja sababu sasa hivi tunaelekea Taiwan na China. Taiwan na China. Hivi Taiwan na China vita vikianza pale watakufa watu wangapi? Mpaka vita watakuwa wamekufa watu wangapi? Kwa njia pekee ambayo wazungu wanaitumia katika kuhakikisha kwamba wanapunguza idadi ya watu duniani ni kupitia kutengeneza migogoro ambayo isiyo lazima ili watu wafe. Ndio maana hauoni Marekani akiogopa. Ndio maana Marekani kila siku nchini Marekani watu wanachapana risasi kila siku. Yaani silaha kule, bunduki kule Marekani, hizi shotgun zinauzwa kama miguu ya kuku. Shotgun maduka ya silaha Marekani ni mengi mno, kama unavyoona huku maduka ya vibanda vya M-Pesa mengi mno. Lengo la kutengeneza silaha hizi anatengenezewa nani? Silaha hizi nani ambaye anatengeneza? Niwaambia juzi kwamba lengo mataifa makubwa kutengeneza silaha nzito nzito, iwe ni hydrogenic weapons, iwe ni chemical weapons, Iwe ni atomic weapons, iwe ni nuclear weapons, lengo kubwa la kutengeneza silaha ni kwa ajili ya binadamu. Ndio maana huwezi kuona Marekani anajisikia vibaya. Yeye Marekani furaha yake kubwa ni watu wauane, kwa sababu pia watu wanavyokufa, yaani vita vina faida nyingi sana. Vita vina faida nyingi sana duniani. Na ndio maana wakubwa wazungu, ndio maana dunia hii hautakaa uone hata siku moja. Hutakaa uone hata siku moja dunia hii imekaa bila vita. Haiwezekani. Yaani haiwezekani dunia tukaishi bila vita kabisa, kimya, haiwezekani. Utashuhudia vita mpaka unakufa. Ni vita, vita miaka yote. Miaka yote ni vita. Kwa sababu gani? Vita vina faida nyingi. Ni kwa sasa hivi vita hivi vinatumika kama njia ya kupunguza idadi ya watu ulimwenguni kote. Ndivyo jinsi ilivyo, lakini watu hawajui. Na wewe ukiangalia vita, ukiangalia baadhi ya watu wanachochea vita tu. Marekani anachochea vita. Urusi ameingia naye vitani. Zelensky naye anataka vita viendelee. Umoja wa Ulaya hawataki amani tena, kijabu uchumi wao unakufa. Hali ni mbaya, uchumi unayumba, hakuna gesi, hakuna chakula, hakuna mafuta, hakuna mbolea, hakuna amani. Nchi barani Ulaya uchumi unayumba, uchumi unakufa vibaya mno, watu wanaingia katika maisha magumu mno ya kiuchumi, maskini wanaongezeka, huduma zinakuwa mbovu, mwisho wa siku watu wanakufa, majanga, matatizo, mateso, uzalishaji unapungua. Yote hayo mara nyingi husababishwa ama kutengenezwa na vita. Sasa ukiangalia wale mpaka vita viishe vya Urusi na Ukraine, wangapi watakuwa wamekufa? Achana wale ambao wanakufa vitani, kuna wale ambao wanakufa sababu ya ugumu wa maisha huko mtaani. Kuna ambao wanakufa sababu ya ugumu wa ukosefu wa madawa. Sasa hivi kumbuka sasa hivi pia, kumbuka sasa hivi dunia sasa kuna uhaba mkubwa sana wa madawa sababu dunia iko vitani. Kwa kuna ambao wanakufa kwa sababu ya ukosefu wa madawa. Kuna ambao wanakufa kwa sababu ya ukosefu wa operation, hawajafanya operation. Kuna ambao wanakufa kwa magonjwa, kuna ambao wanakufa kwa umaskini, kuna ambao wanakufa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba dunia matatizo mengi sana. Matatizo mengi sana duniani yametengenezwa na binadamu huyo huyo mwenyewe, kwa sababu matatizo haya binadamu, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakinufaika kupitia matatizo ambayo yanaikumba dunia. Yuko mtu somewhere ananufaika na vita vya Ukraine, yuko mtu somewhere ananufaika na uhaba wa chakula, yuko mtu somewhere ananufaika kuuza silaha, yuko mtu somewhere ananufaika kwa kuyumba kwa uchumi, yuko mtu somewhere ananufaika kwa ukosefu wa gesi, yuko mtu somewhere. Kwa hiyo manake mgogoro wowote ule duniani una faida kubwa kwa baadhi ya watu. Kuumia kwetu sisi huku kuna mtu ananufaika. Vita ambavyo kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba mpango mkakati ambao uliopo wa wenzetu wakubwa kupitia ni kupunguza idadi ya watu kupitia vita. Sasa ukiangalia kwa wajiulize kwa nini Marekani anachochea sana vita nchini Ukraine? Kwa nini Marekani amekuwa ndio taifa la kwanza duniani kuchochea ama kuanzisha migogoro mingi? Je, ajenda kubwa iliyopo ni kupunguza idadi ya watu duniani na kuifanya? Na niwaambia mwanzo kabisa kwamba kupia mfano ya kwamba lengo kubwa la vita ni kuhakikisha kwamba dunia haitawaliki. Na kuna baadhi ya watu somewhere dunia inapokuwa haitawaliki wao wana furaha. Lengo kubwa la vita la kuunda silaha nzito nzito, migogoro kila kona ya dunia ni kuhakikisha kwamba dunia hii haitawaliki, kwa sababu imeonekana wazi kwamba kuto kutawalika kwa dunia kuna mtu somewhere ananufaika. Mapigano ambayo yanaendelea Syria, Iraki huko, Palestina, Israeli, Korea huko, huko Ukraine, wapi magaidi Afrika, kuna mtu ananufaika na migogoro hii, na ndio lengo kubwa la vita duniani, lengo kubwa la uundaji wa silaha duniani, lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba dunia hii haitawaliki. Na pia mawazo ya John Kissinger, mawazo akina Bill Gates ni kwamba wanataka, wanaona watu ni wengi. Kwa hiyo unavyoona watu wanauawa sehemu, watu wanakufa, usifikiri kuna mtu, usifikiri kuna watu wanaumia. Watu hawaumii. Kuna watu wanafurahi, wanapenda kuona watu wanakufa. Ndivyo jinsi ilivyo, kwa sababu kupitia kufa kwa watu kuna watu wananufaika, kuna watu wanafaidi. Ndivyo jinsi ilivyo. Sasa watu wengi wanakuwa hawafahamu na hawajui kinachoendelea. Kwa hiyo vita, nyuma ya pazia ya vita kuna mambo mengi sana yamefichwa nyuma ya vita, mambo mengi sana yamefichwa, kwa sababu dunia hii ni sehemu ya vita na binadamu anapenda vita, kwa sababu vita vimekuwa na faida kubwa sana kwa baadhi ya watu, kwa baadhi ya mataifa, na ndivyo jinsi ilivyo na itabaki kuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mataifa mengi, viongozi wengi wasipokuwa makini wanaingizwa mkenge.
Viongozi ambao hawajui chochote, hawafahamu chochote wa Afrika, viongozi wa Afrika hawa wafuata mkumbo, wafuata upepo, wasipokuwa makini imekula kwao. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana.